Sitaki kuona kwaya ambayo inaimba lakini inakuwa ni tegemezi.
Ni askofu wa kanisa Anglican Tanzania Diocese ya Central Tanganyika Dr. Dickson Chilongani wakati aliposhiriki Nanga Day ya usiku wa kwaya ya Safina waliokuwa wakifanya live shooting ya nyimbo 15 kwa pamoja ndani ya ukumbi wa Selfil uliopo Nkuhungu jijini Dodoma Mei Mosi mwaka 2026, ambapo akifafanua amesema.
Nataka kwaya zote ziwe na miradi, ziwe na ubunifu kama ambavyo mnafanya hivyo. Wakristo waunge mkono, sio kwaya haifanyi chochote alafu wakipata safari hata ya kwenda Kondoa wanataka Wakristo wachangie.
Vile vile nimeagiza vikundi vya kwaya visiwe tu vinaimba vinaruka, lakini mfukoni hamna kitu. Tunataka vikundi vya kwaya viimbe, lakini viweze kujitegemea, vifungue miradi mbalimbali. Na tumeona vikundi vikijitegemea huko vijijini, vina miradi ya frame, vina miradi ya kilimo, vina miradi ya ufugaji, vina miradi ya maduka. Na kwa hiyo tunataka kwaya zetu zijitegemee. Kuna neno ambalo linasema watahubirije wasipopelekwa. Kwa hiyo kwaya nyingi zinakuwa tegemezi, zinapopata safari kwenda kufanya uinjilisti zinataka Wakristo wawachangie. Sasa imefika mahali Wakristo wamechoka kuwachangia, na mimi ninataka kwaya zetu zijitegemee, badala ya kusubiri wapelekwe, nataka kwaya zijipeleke zenyewe.
Aidha, Dr. Chilongani akataka hili kwa waimbaji wa kwaya za DCT, huku akitoa wito huu kwa kwaya ya Safina.
Huwa tunafikiri kwamba tunapokuwa makanisani basi tupige tu mradi, yani tuimbe tu mradi tunaimbaimba, yani ni kama Mungu mradi asikie. Lakini ukitaka kuona kwamba kanisani hasa ndio kunakotakiwa mziki mzuri, nenda kasome kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati sura 25 kuanzia mstari wa kwanza. Ukisoma pale kuanzia mstari wa kwanza, mwandishi anataja walimu wa kwaya ambao wanafundisha. Kwa hiyo ukienda mstari wa 7 pia anataja kwamba kulikuwa wakati wa hekalu pale hekaluni, Mfalme Daudi kwanza alikuwa ameteua kabila moja ambalo lilikuwa ndio linahudumu kanisani, na hilo kabila lilikuwa ni kabila la Walawi, ndio walikuwa na wamepewa jukumu la kuimba. Manake ndio walikuwa wamepewa karama au kipawa cha kuimba. Kwa hiyo uimbaji kwanza kabisa ni kipawa. Lakini sio tu hivyo, lakini katika mstari wa 7 ukienda, mwandishi anakuambia Daudi alikuwa ameweka katika hekalu waimbaji na wapiga mziki 288, lakini anaongeza kwamba waliofundishwa. Bwana asifiwe. Manake sio tu walikuwa wanapiga, lakini walikuwa na walimu ambao wanawataja katika mistari ile inayotangulia, lakini tena na waimbaji waliobobea katika mafunzo, yani manake walikuwa wanapiga mziki uliofundishwa.
Kwa hiyo ninaomba kwaya za vijijini zijifunze kwanza kabisa kuboresha uimbaji wao uwe wa kisasa, lakini pia kutumia fursa vizuri kama ambavyo Safina sasa wanatumia fursa ili waweze. Mimi Safina ninawatia moyo kwamba walikotoka na walipo sasa kwa kweli wamepiga hatua sana. Wamepiga hatua kwanza kwa idadi ya waimbaji, wamepiga hatua kwanza kwa umoja walionao, wamepiga hatua kimziki, na hata wamepiga hatua sasa wanaanza kuwaza mambo ya maendeleo. Kwa hiyo ninachowaombea, Mungu awalinde, wadumishe umoja, upendo, amani, ili wasiweze kugawanyika huko mbeleni, waendelee kumtukuza Mungu.
Ama kwa upande wao, mwenyekiti wa Safina Anglican Choir Christopher Sudai ama MC Mwakitwange na John Joseph aka MC Chacha ambaye ni katibu wa kwaya hiyo wamesema.
Tunamshukuru Mungu sana, siku ya leo imefana, imekuwa ya aina yake na watu wamefurahia sana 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 huduma ya usiku wa leo. Agape Gospel Band wanaendelea wakati huu, lakini Leonard Ushindi na Safina Anglican Choir wenyewe wakiendelea kuwapa watu kile ambacho walikuwa wana kiu nacho. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Watu wamejitokeza kwa wingi, wamefurahia uwepo wao katika ukumbi huu mpya na wa kisasa kabisa wa Sefil Sapphire Pride Castle, ambapo kila kitu kiko ndani cha kisasa na watu wanaona kila kitu kilichofanyika na kuandaliwa kimeandaliwa kwa kisasa na kwa upendo mkubwa sana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hili. Nanga Day, wengi wamekuwa wakiuliza sana, nanga nini? Wengine walikuwa wanafikiri kwamba labda nanga hivyo mambo ya Kiswahili yale, lakini ni ibada kabisa. Nanga Day inatoka katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 na mstari wa 19. Kwa hiyo ukisoma pale utaona na kuona mstari ule unaeleza nini na uzito wake kuhusiana na neno nanga.
Waliokuwepo ndani wameona kitu ambacho kimefanyika. Wale ambao hawajapata nafasi ya kuja na wataendelea kutufuatilia baadaye kwenye mitandao yetu ya kijamii, waendelee kukaa karibu na mitandao yetu ya kijamii. Vitu vizuri vinakuja na tuwaahidi tu kwamba watabarikiwa sana kwa kile ambacho kitakwenda kutoka hapo baadaye. Baada ya recording hii, tukianza kuziachia nyimbo zetu, tunaamini watabarikiwa na zitawahudumia wengi sana huko waliko. Ambayo tangu kuundwa kwa misingi ya Safina tumetembea na identity hiyo. Sisi hatukutaka hayo mambo ya kupoa. Na kwa nature yake na kwa uhalisia wake Safina imekuwa ni ya vijana tangu inaanzishwa mpaka hapa ambapo imefikia leo, tukiwa tunatimiza miaka 30, bado ambao wamekuwa wakihudumu kwa kiasi kikubwa ni vijana. Sasa lazima kunapokuwa na vijana lazima kuwe kuna vitu vinavyoendana na vijana, na ndio hivi ambavyo tunavifanya. Lengo kubwa la huduma kama hizi kwanza ni kufikisha Injili pale ambapo inatakiwa kufika, kuwagusa watu wa nyanja tofauti tofauti na watu wa rika tofauti tofauti na kuwahudumia kwa ujumla. Tunachojivunia cha kwanza ni kuwahudumia watu. Kama isingekuwa hivyo, labda tusingekuwa na umati ambao umekusanyika hapo ndani, lakini ni kwa sababu wanajua na wanaona na wanapokea kutoka kwetu, na ndio maana leo wamekuja hapa, sio tu kwa ajili ya kuja kuangalia nini ambacho kinaendelea, lakini pia kwa ajili ya kuhudumiwa. Yes, kwa sababu kama ingekuwa ni kuangalia tu, wangesubiri waangalie baadaye, lakini kwa sababu pia wanahitaji kuhudumiwa, na hicho ni kitu ambacho sisi tunajivunia, tunalihudumia taifa.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.